Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia elimu TAMISEMI Reuben Kwagilwa amemtaka mkandarasi anayejenga barabara ya Utili Mande yenye urefu wa kilomita 14 kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha mradi huo unaogharimu shilingi bilioni 16 katika halmashauri ya mji wa Mbinga mkoani Ruvuma unakamilika kwa wakati. Dita Nyoni anaripoti zaidi kutoka Kusini.
Akiridhishwa na kasi ya ujenzi wa barabara hiyo, naibu waziri TAMISEMI Kwagilwa amesema ni mradi wa kimkakati kwa maeneo ambayo yanabeba uchumi wa kilimo katika kuwasaidia wakulima kutoa mazao shambani na kuyafikisha sokoni. Hivyo mkandarasi ametakiwa kukamilisha kwa wakati na kwa viwango.
Pindi mvua zitakapotupa ahueni, aongeze idadi ya wataalamu hapa kwa maana ya manpower, aongeze vifaa hapa, lakini aongeze na muda wa masaa ya kazi ili tuweze kutimiza lengo la Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan la kuwahudumia Wanambinga.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi, meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA mkoa wa Ruvuma, Mhandisi Sylvester Chenengo amesema mradi unatekelezwa kwa miezi 18 na unatarajia kukamilika Mei 2026 na umefikia asilimia 69, huku mbunge wa jimbo la Mbinga mjini Jonas Mbunda akishukuru serikali kwa ujenzi huo.
Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 16 na milioni 500. Kazi zilizopangwa kufanyika ni pamoja na ujenzi wa barabara kwa maana ya kipande chote cha Utili Mahande chenye kilomita 14.4, lakini pia tutajenga mitaro kwa ajili ya kutoa maji barabarani ili barabara yetu iweze kudumu. Pia tutafunga taa za kumulika barabarani 104.
Utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunamshukuru kwa kutuletea mradi huu mkubwa.
Na hapa baadhi ya wananchi wanaeleza changamoto ambazo walikuwa wanapitia kabla mradi huo unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya kupitia mpango wa AgriConnect kuanza ujenzi wake.
Kutokana na changamoto pengine kama mvua ikishanyesha, yani mazao huwaga tunalazia njiani, yanakata siku mbili tatu njiani, alafu tunapata tena tabu kulinda humu njiani, na hata sisi wenyewe tulikuwa tunapitia na maradhi madogo madogo kwenda kusafiri kwenda sehemu za huduma, tulikuwa tunapata changamoto kama hiyo. Kwa sababu unakuta kwamba mtu inabidi aende hospitalini, lakini huenda pengine anaweza yakamtokea matatizo hata njiani.
Nikiripoti kutoka katika barabara hii ya Utili Mande iliyopo katika halmashauri ya wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Asante Dita Nyoni kwa taarifa hiyo. Mtazamaji tu.